Minister, wale hawamjui, na ndio kwa maana mimi nilimkataa kutoka siku ya kwanza Saidi alikuja na mambo ya handshake, kwa sababu mimi najua huyu mtu sio mtu wa ukweli. Sasa watu wamjue saa hii. Hii mambo ya gold, yeye mwenyewe alichukua ndege hapa Kisumu jet, chartered jet, wakiwa na Sahid yule anaongoza hiyo maneno ya sakata hiyo, wakaenda mpaka Dubai na wakachukua pesa na wakaleta. Tunataka atuambie alichukua pesa ngapi, na tunataka wakiwa na hao viongozi wengine wa upinzani wasiingize jina ya Uhuru Muigai Kenyatta kwa hiyo maneno, wasipake rais wetu uchafu hata kidogo kuhusiana na hiyo sakata ya gold, kwa sababu sisi tunajua rais wetu ni mtu straight na hawezi jiingiza kwa maneno kama hiyo. Lakini tunasema wewe former prime minister ushakuwa mtu ambaye unafanya maneno kama umejificha. Ulichukua ndege siku ingine ukaenda mpaka Morocco, ukachukua pesa inahusiana na ile kesi ya fertilizer, na watu wanaogopa kusema ukweli. Alafu wewe ndio ujuzi unakuwa ati unakuja kutufunza maneno ya kupigana na ufisadi, na wewe ndio principal, wewe ndio bishop ya ufisadi wewe mwenyewe. Tunataka wewe ujisafishe sasa, mrudishe pesa ile mumechukua ya private ya mkubwa wa nchi ile ya Dubai, ndio sasa mwanze kutueleza mambo mengine. Lakini pesa ya mtu wa heshima kama huyo lazima mrudishe, na wale ambao mnahusiana nao wote wakiwa watu wa serikali, lazima wakati huu sasa hata nyinyi mstep aside, ndio hii uchunguzi ufanywe na maneno ya ukweli. Sasa wananchi sasa wamejua ya kwamba usione mtu anasema huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, kumbe yeye mwenyewe ndio mwizi yule mkubwa sana.
Umesikia yale maneno yanatembea kwa mtandao, si ndio? Na mimi nataka kusema kwamba this country, the country of Kenya, its safety and its ability even to trade internationally is being compromised if the person who is in charge of internal security in this country is implicated in the gold scam that we have. We cannot continue to have this country being ridiculed internationally, kwamba wewe huwezi fanya biashara na Wakenya kwa sababu hata wale ambao wanaongoza hizo wizara wenyewe wana compromise the standards and business acumen of this country. We cannot. Kwa hiyo mimi nitauliza kwa unyenyekevu wale jamaa ambao wametajwa wajiuzulu, they step aside like the president said, to pave way for what? For investigation. Wewe huwezi sema mimi nimeona investigation na wewe uko ndani ya hiyo maneno. Hiyo ni kuchezea Wakenya nini? Akili. And we want to have a credible government. A credible government requires credible ministers and credible CSs. And if you're in charge of internal security of this country, your standards must be very, very high, beyond reproach. Na hiyo ndio sisi tunauliza, kama Matiang'i ametajwa atoke, watu wafanye uchunguzi.
Matiang'i hana cha kutuambia. He must step aside. Matiang'i, utachukua vipi ama GSU itakuwaje katika nyumba ya watu wanaendesha biashara za magendo, biashara haramu, biashara ambazo hatuzielewi, na bado tumeona GSU askari wetu wako pale kuguard ile nyumba ya wale wanaofanya biashara. Matiang'i, utatuambia nini? Ni kitu gani ambacho hujui? Na kama hujui, hufai kuwa CS wa internal security. Lazima uende tupate mtu mwadilifu na wewe pia uchunguzwe. Huwezi kutuambia hakuna lolote ambalo unalijua. Matiang'i, sisi kama wabunge kwanza, committee ya security itabidi summon Matiang'i akuje mbele ya committee, aje ajieleze na tuone ya kwamba ukweli umejulikana. Matiang'i, hapo sisi hatuwezi kukubaliana na wewe. Lazima utuambie ni nini unajua kuhusu biashara ama scam ya gold ambayo umetuharibia jina. Manake majina mazito hapo ndani yametajwa na wewe uko hapo ndani. Lazima utuambie.